Mbele yako ni Tevin na Nigel, mtoto wa kwanza na wa pili wa marehemu Teddy Olo Mapunda. Wanachotaka kukifanya kwa dakika 3 ni kutoa wasifu wa maisha ya mama yao. Kwa ruksa yako, tunaomba uridhie waweze kutumia dakika 3 kutoa testimony ya maisha ya mama yao. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niliyepo mbele yenu ni Nigel Mapunda, ni mtoto wa mwisho wa Teddy Mapunda, na ningependa kuongea kifupi kuhusu mama. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu, viongozi wote wa serikali pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi kwa kuweza kujumuika hapa na kuuaga mwili wa Teddy Mapunda. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kila mmoja wenu aliyefika hapa na hata kwa wale ambao hawakuweza kufika na kuonyesha mchango wao katika msiba huu. Tumeguswa sana kwa njia ambayo hatuwezi hata kuieleza kwa upendo wenu, na tunaona heshima kubwa na faraja kubwa mpaka sisi watoto wake pamoja na familia nzima tumeona ni heshima kubwa sana mmempa mama, na tunasema asante. Mama mara nyingi alituambia kwamba kifo kipo na kuna siku naye ataondoka tu. Hivyo tunamshukuru Mungu pekee kwa nafasi hii aliyotupa kuishi na mama yetu, kwa sababu tulimpenda sana na alitupenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Alikuwa baraka kubwa kwetu sisi na wengi katika jamii yetu, alikuwa baraka kubwa kwetu sisi na wengi katika jamii yetu, maana tumejua amegusa na kuacha alama kubwa sana katika maisha ya watu wengi, na hata sisi familia tumeshangaa kwa njia moja ama nyingine. Kwa mtu ambaye anakufa, tuchukulie hii kama sio kulia, bali tuweze kufurahia maisha yake na kuweza kumwombea roho yake ilazwe mahali pema peponi. Amina.
Asante, tunawashukuru Tevin na Nigel